Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na mimi na rafiki yangu Rebecca tunakuja leo kuongelea, tunaweza tukawa tuna chat more, lakini tunataka tu tukupe moyo au tukuambie kwamba chochote kisichoongeza, yani kisichoongeza tuseme labda nini, faida au kisichokuongezea wokovu au kisichoongeza chochote kwenye wokovu, yani kitu ambacho hakiongezi au hakipunguzi, jamani, kisitusumbue.
Mm. Wokovu.
Unajua, kwa mfano, ngoja nitoe mfano kwanza, afu nimwachie na Rebecca naye aanze kuwaza kitu gani.
Mm.
Mfano, tunaisoma Biblia, okay? Ni kweli ni nzuri kujua, ukiweza kujua Biblia yote well and good, lakini sasa ndugu yangu, ukisema ukae uanze kufuatilia kwamba ehe, sasa hivi kutoka Bethlehem mpaka wapi ni masaa mangapi? Ni masaa mangapi? Ndiyo, unaweza ukataka kujua kwamba Yesu akati anahamishwa kutoka labda holini au kutoka wapi walitembea, maana kipindi hicho tunajua kulikuwa hamna magari, hamna nini, labda walikuwa wanatumia ngamia, sijui ni punda, sijui ni kitu gani, wanajua wenyewe. Lakini hata hivyo vitu vyote, hebu nikuulize, kama tuanze kusema ehe, sasa walivyokuwa wanatoka walipita njia gani? Yani hivyo vitu naweza nikasema hata kama vimeandikwa, kwa sababu vingine vinaweza vikawepo kwenye Biblia ndio, lakini yani visiwe vya kukuchukulia muda kufikiria kwamba mpaka nijue kwa nini Musa aliwapitisha huku akawapitisha huku, eh? Yani ndio maana kwa sisi tusaidiwe na Roho Mtakatifu. Kwa ukikuta kitu ambacho kinakusumbua, ambako viko vingi, tutajaribu kuangalia vichache vingi ambavyo vinasumbua watu au vinapotezea watu muda, badala ya nini ya kustiki na kujua Yesu ni Mwokozi wa maisha ya na kuambia Roho Mtakatifu nifundishe hiki na hiki. Wewe Rebecca, kuna vipi ambavyo umeshaviona ambavyo vinaweza vikawa vinapoteza muda badala ya kusaidia mtu?
Kwanza kabla sijaenda, nimemkumbuka babu yangu mzee Kulola. Alikuwa anasema yo, soma Biblia.
Mhm.
Wewe soma Biblia, sio unaanza kutuletea sijui tafsiri ya nani, ukitoka hiyo unatusomea sijui tafsiri ya nani. Hubiri Yesu ni Bwana. Je, unajua kupiga sauti yaani
Kwisha. Umeona eh? Yeah. Kwa sababu kuna vitu vingi vinasumbua watu nimegundua eh?
mm.
Unajua sasa hivi kiasi kwamba hata kanisa, mi nasema labda teknoloji inavyokuwa nako na watu wanaanza kuhangaika.
Maarifa yataongezeka, ndo hayo maarifa.
Maarifa ya maarifa yanaongezeka nako yanaanza mpaka kuleta shida. Maanake sasa hivi
Sasa mimi aliyenichekesha ni yule alikuwa anatafuta tena, alikuwa na kipindi kabisa, anaanza kutafuta oh, Adamu alikuwa na wake wawili, sijui watatu, Eva alikuwa ni mke wa tatu, sijui wa nne.
mm. Sasa sasa
Haya, kuna wale ambao sasa hivi ndo Wamarekani weusi wamechachamaa, wana vipindi vingi, alafu wana wafuasi hao. Yesu alikuwa mweusi, hawezi kuwa alikuwa mweupe kwa sababu kule kuna jua, sijui zamani watu hawakuwaga weupe, huwa wazungu.
mm. Ehe. Ya nini hayo? Eh.
Ya nini? Tukifika tutamuona Yesu, neno linatuambia.
Atakavyokuwa, yaani atanisaidia nini mi nijue alikuwa mweupe, alikuwa mweusi, alikuwa mzungu, alikuwa mwanamke, alikuwa mwanaume, havinisaidii. Umeona eh? At most vinaweza vikakuchanganya. Tumepishana neema eh? Kuna mwingine anaweza akajifunza hivyo vitu akajua namna ya kuviunganisha vikamsaidia, lakini sasa hivi naona kama tunataka kuanza kufanya kazi ya Roho Mtakatifu badala ya kuacha Roho Mtakatifu atufundishe akwambie hiki ni hiki, tunataka kwenda kwa mwanasayansi yule alisema nini, historia ilianzia hivi, hiki kitu gani kilianzia hivi.
Mm. Vinakutoa. Mm. Mm. AI kasemaje?
Kwa mfano AI naye anakwambia nini? Na AI unajua nani yule mwenyewe wanaotengeneza ma AI yao, yeye anasema ni shetani.
Ni mapepo
Ah! Yaani dunia hii dunia sasa hivi imechanganyikiwa.
yaani
Sasa hivi unakuta watu wengi wameanza kufata historia na historia in everything ambayo unakuja kukuta inakunini, inakupotosha muda, alafu inakusumbua bure.
mm. Inakupotezea muda ya kumjua Mungu.
Ni sawa na mambo ya Christmas.
Mm.
Christmas, hebu tuongelee Christmas kidogo, kwa sababu Christmas nafikiri na chenyewe ni historia tu, kwa sababu
Ah, na Pasaka inakuja hivyo hivyo, wanalalamikaga wengine.
sasa mi nasemaje?
Mm.
Na Pasaka wanalalamikaga kila kitu, yani wanadamu sasa hivi hawataki kila kitu.
Mm.
Mimi nasema hivi, Christmas ni kweli kabisa, ninajua na ninaamini.
Mm.
Kwanza nikisoma Biblia inaniambia mwezi wa sita tulikuwa tunaimba wakati tulikuwa watoto, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda Galilaya kwa mwana Mariam.
No, ni mwezi wa sita wa mimba.
Yehe, umeona na malaika, si ndio?
Ni mimba ya Elizabeth ilikuwa na miezi 6. Mm.
Alipofika akamwambia usifadhaike. Kwa hiyo kipindi kile Unasema mimba ya Elizabeth ilikuwa na miezi 6, lakini Biblia inasema Mariamu alipokwenda kumtembelea Elizabeth, nao vitoto vyao viliruka
Miezi 6. Tumboni.
tumboni. You understand? Kwa hiyo obviously ukicount pale hauwezi kupata kwamba baada ya miezi 6 mtoto akae tena miezi 6 au azaliwe sijui ni nini. Hata kama ingekuwa Mariamu labda amepata baada, havitusumbui. Inawezekana isiwe nini clear date. Mimi sina shida hata alizaliwa lini, saa ngapi, kwa nini, hainihusu. Lakini the fact kwamba Yesu alizaliwa kwa ajili yetu, aliyefikiria kwamba oh, labda tuadhimishe kuzaliwa kwa Yesu, si ni Yesu, tunamwongelea Yesu na kujua kwamba kama asingezaliwa tusingepona. That's how I take it. Kwa hiyo mengine sitaki kuyajua. Oh, ilitoka kwenye hivi kwenye hivi. Kila kitu kikiangalia utakuta hata Yesu, wapo wanaosema hata Pasaka sio Pasaka.
Acha hiyo, juzi nimemsikia mtu nimecheka, ndo hapo sasa, hapo samahani nimekukatisha. Yaani amesema hivi, alikufa akaenda mbinguni, alipofika ile tarehe ya kuzaliwa, sijui umemuona na wewe amepita kwenye reel yako huko. Alipofika kule mbinguni, ile tarehe yake ya kuzaliwa, si nao uliwahi kuniambiaga kwamba unaona tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Akaiona tarehe yake ya kuzaliwa, akaiona sio. Akasema jamani, mbona tarehe yangu ya kuzaliwa sio hiyo? Akaambiwa tarehe yako ya kuzaliwa huku mbinguni, we recognize the date you were conceived. That's the date yako ya conception ndio tarehe.
Ah, mi niliona kimeandikwa kama Kirumi, kwa hiyo siku understand. Niliona tu ya kuzaliwa mimi niliona same, lakini ya kunini siku understand
Ehe. Kwa hiyo sasa Sasa kama ni hivyo, ina maana na sisi wote tunaosherehekea birthday zetu we are wrong. Kwa hiyo point ni kwamba vitu vingi sio
Havitusaidii. Kwa hiyo mimi na believe kabisa kwamba whether unasherekea Christmas kwa sababu nia yako ni kusherekea kwamba unakumbuka. Kwanza kusherekea ni remembrance tu kwamba nakumbuka Yesu alizaliwa duniani. Uongo kweli? Alizaliwa kuzaliwa? Kwa hiyo kama hatukuwepo na hatujui na alizaliwa kweli, mi naweza nikaamua kusherekea nikajiitia tu kwamba Yesu alizaliwa Jumatatu yangu, nikaamua kwa sababu labda hata kesho, hebu tuje tu
Alizaliwa. Hata ukiamua kesho ukasema kesho Yesu amezaliwa. Unajua nani kasema hivyo kanisani kwetu? Wale wakorofi wetu wawili.
wale wawili basi, na mimi ndo najiunga nao. Mi hata nikitaka nisherekee tena
Quincy na Melina wakasema sikukuu ya Yesu ni kila siku, Yesu anazaliwa kila siku moyoni mwangu.
kila siku, yeah, kwa sababu Yesu anatakiwa azalie mioyoni mwetu every day, unaona. Kwa hiyo haisumbui. Kwa hiyo nataka tu ku make clear kwamba kuna wengine ambao maskini wanajisumbua, mwingine anaweza akasumbuka akafikiria wanaosherekea Christmas wanaenda motoni. No, hivyo ni vitu ambavyo naweza nikasema ni unnecessary. Usherekee Christmas, you are right. Usisherehekee pia haisumbui, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo haviongezi nini chochote kwenye wokovu wetu, rather wala kupunguza, yeah.
Yeah. Na viongezi wala kupunguza.
Kwa sababu hata kama unasherehekea ile siku kwamba kukumbuka, pia inadipendi na unaisherekea vipi, kwa sababu mimi naweza nikasherehekea, mimi sherehe yangu sio ya kula, kwa sababu kwa kusema kwamba oh, lazima nile hivi, ndio ni ile imewekwa tu kwamba lazima kuwe, yani jikoni kuwe busy siku hiyo, lakini not necessarily.
Na kwa nini? Intention yako ni nini?
Naweza nikajinywea chai yangu nikasimama nikamwambia Mungu asante kwa kumleta Yesu.
Bwana Yesu.
Asingezaliwa then angetoka wapi?
Sijui tungekuwa wapi. Li dunia lingekuwa lishaisha kwanza.
Weacha.
Hivi unajua Bwana Yesu ndo amefanya ame speed nani uovu kuendelea. Wewe fikiria hawa wote waliookoka wote wangekuwa waovu, wote kila mtu anafanya vile.
Umeona, tungeshaisha, tungeshamalizana. Umeona? Alafu another thing ndio sawa sawa na watu ambao walizaliwa zamani. Kuna watu ambao hawajui birthday zao, lakini nafikiri serikali iliwawekea kwamba kila tarehe 1 au nilikuwa ni pia walianzaga labda ilianzaga dini ya kwanza, kila tarehe 1 mwezi wa kwanza kuna watu ndio wanasherehekea. Wewe angalia wazee wazee wote, hata Mama Nyerere si amesherehekea juzi,
Sio wazee, hata refugee. Yaani mahali popote ukiwa hujui tarehe yako ya kuzaliwa unawekewa tarehe 1 mwezi wa kwanza.
unapewa tarehe 1. Kwa hiyo sio mbaya kwamba ikafika kwamba kwa vile ulishakuja duniani ndio hiyo tarehe uliopewa, lakini maybe sio yenyewe, lakini ukaamua kunini kusema nasherehekea birthday. Birthday watu wengi hawasherekei kwa sababu wengine hata birthday zinapita hawajui, lakini ukiwa na reason ya kumshukuru Mungu kama kina Yahe hapa ambao mlikuwa mmeshaandikiwa dead in death certificate na shetani before akaja Yesu akaichana. Kila mwaka unaokuja unaokumbuka kwamba nisingekuwepo, you will have to thank God. Lakini sasa ita depend unaposherekea hata birthday yako wewe mwenyewe kuzaliwa unafanya nini? What is the motive? Umenielewa eh? Na hapo ndo ninaposema kila kitu kinafanyika kutoka moyoni na Mungu au Yesu anaangalia moyo. Kwa hiyo hivi vitu vingine vya kuangalia, hawa wanasherekea Christmas, Ni wrong, ni sijui ndio tutaitwa wapagani au ndio tutaitwa nini. Fine, unaweza ukananii hivyo, lakini haisaidii, yani haipunguzi wala haiongezi. To me naona kwanza ni vizuri Yesu anatangazwa ili asije akatokea mtu yote akasema sikujua habari za Yesu. Ataulizwa, je, wale wengine waliokuwa wanasherehekea mbona kuwauliza? Kwa nini mumshangilie huyo mtu? Umeona eh? Haya. Na kuna vingine ambavyo ndio unaweza kukuta mtu anahangaika kusoma au kutafuta kwamba hivyo Yesu
Unaweza kutafuta dunia kabla pale mwanzo pale inavyosema hivi dunia ikawa utupu, watu wanatafuta kabla ya hapo ilikuwaje, alikuwa wapi, kwa nini roho yake ilikuwa inaelea kwenye nani?
Mungu alitoka wapi? Alikuwa wapi? Na yeye aliumbwa na nani? Kwa nini unataka kujifanya kuwa kupata mental breakdown? Kwa sababu hivyo vitu vya kwanza kumchunguza Mungu kwa hivyo eti alitoka wapi, aliumbwa na nani? Wewe unataka kufa?
Yeye mwenyewe kasema hivi kwenye Isaya, mimi hapa ndiye Mungu peke yangu, sina mwingine na sichunguziki.
Hapo sasa.
Mambo
Alafu anakwambia nipo ambaye nipo. Sasa utajibu nipo ambaye nipo, umeanzia wapi? Nipo ambaye nipo, yupo
Sichunguziki. Yaani yeye mwenyewe ndo kadeclare sasa, anasema and I declare the end from the beginning.
sichunguziki, beginning.
Alafu wewe ndo unaanza kuitafuta hiyo beginning.
Alafu unataka yani ndio uanze kujitia na wewe mwenda wazimu, uanze kusema Mungu hayupo, Mungu ni nani?
Unataka beginning. Joy, unataka beginning, beginning,
Biningingi. Biningingi.
beginning.
Anyway, kwa kusema ukweli, ngoja tuseme hivi, unajua tumepewa sisi, tunaweza tukasema tumepewa maneno ya Mungu ambayo ni Biblia, ambayo ina kila kitu. Ni kweli kuna vitu vingine ambavyo ukivisoma kama unasoma Biblia kama novel, you will never get it.
Novo.
Huwezi kuunderstand. Nimecheka leo, kuna mama alikuwa anahubiri akanichekesha, akasema alimuuliza nani binti yake, yani walipeana vitabu vya kusoma, akamwambia mi sielewi haya mambo, vitabu nilivyovichukia kwenye Bible ulivyonipa nisome sijavielewa. Ile Leviticus inaongelea Leviticus ile Kutoka,
Leviticus. Kile kwa sababu akituhusu.
ehe, inaongelea huyu sijui akafanya hivi, yani sielewi. Alafu numbers na kwenyewe ni manamba namba tu, eh?
Hamna maana.
Akasema namba kutaja 10,000 nini wakafanya nini tena.
Wanataja 10,000 sijui nini nini haya.
Nikasema unaona ni sawa na wakati sisi tunasoma ilikuwa ni Mwanzo ya Mwanzo, ikaja kile kitabu ambacho kwa kichakuja cha majina, nani akamzaa nani, nani akamzaa nani. Jamani, hata mimi nilikuwa nasema sasa leo Rebeka atasema nini? Maanake naona hapa ni fulani akamzaa huyu, huyu akamzaa Seti, Seti akamzaa Benjamin, akamzaa huyu, huyu akamzaa Daudi, Daudi nikaa nasema leo hapa he, lakini kila kitu Roho Mtakatifu akifunua kina meaning.
Akikusaidia
Ulivyokuja kutuonyesha, kutufundisha, ikaonyesha lineage ya Yesu ambako amekuja kunini kupitia, ndio mtu aha, kumbe umenielewa.
kutokea.
Sasa vitu vyote ambavyo tunaweza tukavisoma bila uvuvio wa Roho Mtakatifu, you will never understand. Mi nilikuwa sikudanganyi, nilikuwa nikishavisoma hapo naanza tu kwanza, hata ndugu zake Yesu nilikuwa siwajui, au kina James sijui wa nini, kwa sababu mimi na believe kwamba haitanisaidia sana nikisema nawajua ndugu za Yesu majina yao kama inaniongezea credit.
Lakini unajua kama kwenye Biblia aliyewekwa sasa, shida itakuja hivi. James kawekwa kwenye ile kwa sababu alikuja kuokoka na yeye alikuwa mpinzani wa Yesu. Kwa hiyo at least we learn kwamba alianza kwa upinzani akanani, lakini wale ndugu wengine hatujui, na tunajua Mariamu na nani walikuwa na watoto wengi.
Hatujui na ndio hapo uanze kuwatafuta wa nini, umeona?
Wa nini sasa? Ehe.
Lakini na hapo ndio naambiwa kwamba James mwenyewe alikuwa ni ndugu ya Yesu na akaja kuwa mpinzani wake. Inatufundisha. Kwa hiyo ile inaweza kakuonyesha tu kwamba unaweza ukawa na ndugu wakaja wakakupinga kwenye certain thing. Kwa hiyo usishangae au usishtuke, we nani kama amepingwa Yesu au asikubalike na ndugu zake Wayahudi, si ndio alikuwa ndugu zake na ndio waliosema hatumtaki asulubiwe. Umeona eh? Kwa hiyo kila kitu ambacho kiko kwenye Biblia, hebu tukisome kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na mimi sio kama sipendi, sitaki vitu vya kunisumbua kuanza kunirudisha kwenye historia ya ngapi ngapi, nani alisema nini, walikuwa
Au unaambiwa uende ukanunue kitabu kilitolewaga kwenye Biblia. Sasa kilishatolewa.
kama kimeshatolewa mi cha nini tena? Hii tu yenyewe niliopewa sijaimaliza. Jamani, mbona mnanipa kazi? Anyway, I don't know. Na mimi nafikiri kwamba ni neema.
Ni neema.
Kama una neema ya kusoma ukasoma historia, of course ukiwa na kichwa kizuri cha kusoma historia uka understand, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu then uta understand more. Lakini nakasirika wale watu ambao wanaenda kuisoma historia alafu wanaanza kucrash. Umeelewa?
Yani ni hivi, Kuna vitu unaweza ukavisoma vikakutoa kwenye main point, na hiyo ni ujanja wa adui kukutoa wewe kwenye mstari, kwa sababu vile vitu vinaenda kukuingizia imani nyingine tofauti na ile imani ambayo Mungu amekusudia kukupa wewe.
Kwenye line. Yeah. Anataka tuwe nayo. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo we need to be very careful. Vitu ambavyo ni unnecessary, don't bother yourself. Eh? Don't bother yourself, uanze kutafuta. Shetani kwa nini ilikuwa si tumeshaambiwa yule alileta chokochoko kule akapigwa akatupwa. Sasa chokwenda kuanza kutafuta kabla ya hapo shetani alikuwepo, alifanya yani vyovyote ambavyo unaona kwamba kwa akili yako uwezi, ni kumwomba Mungu, hebu nifunulie hapa ili ni understand, ili nisijichanganye. Lakini ukianza kurudi, bwana kuna ukweli sisi bwana tulikuwa chura, tulivyotoka kwenye chura ndo tukaanza kuota mikono, sijui tukaanza kuwa larva, tukatoka.
Hapo ni kujichanganya.
Nataka kujichanganya tu wakati mimi nimeshaambiwa kwamba nimetengenezwa, alafu nikapigiwa.
Fearfully and wonderfully made.
Imagine, eh? Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, hata kama hivyo vitu unafikiri vipo au vilikuwepo ambavyo Mungu hakutaka tuvijue, eh? Au ambavyo havituongezei, kusema kwamba nikijua kwamba shetani alitupwa lini,
They don't add value, wazungu wanakwambia add value, no value at all.
yeah, ambavyo havi add value yoyote kwa kweli, tusicheleweshane, ila kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya sasa au ukataka kuvifanya ambavyo vikakutia unajisi. Umenielewa? Kama mimi nasema hivi, ingekuwa kama hivi Christmas kwa mfano, mi napenda Christmas kwa sababu hiyo inajulikana na watu wengi, eh? Ndio napenda kutolea mfano huo. Mfano Christmas, tukawa tunafundishana kabisa kwamba Christmas alizaliwa Rebeka hapo, lakini kwa vile alizaliwa Rebeka, kwa hiyo tunamsherehekea Rebeka na tumwabudu Rebeka. Hapo ningekataa straight away. Umeelewa? Lakini kama umejichanganya wewe ukasema unaweka hiyo day au date au whatever ni Yesu, eh? Ah, sasa umeshasema Yesu, eh? Na yeye kwa uzuri wa Yesu sasa anakwambia yeye majira hapimi kwa siku wala nini. Yeye anakwambia siku moja ni sawa na miaka 1000, miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sasa hapo unapimaje hata tarehe na nukta na nini? You can't. Kwa hiyo mimi nafikiri vile ambavyo Roho Mtakatifu anatufundisha, hebu tuwe navyo vitusaidie.
Kuna mstari nadhani unasema vile ambavyo nani anakupa ni vyako na kuna vile vingine ambavyo ni vya mfalme.
Nimewapa ni vya kwake yeye na babake, kasema ni vya kwake yeye na babake.
Ndugu yangu, kuna vyako na vya kwao.
Alafu ehe, umeona eh? Sasa wewe unataka ujue mpaka vyao vya nini? Alafu kuna vingine tulikuwa tunaimba zamani, ule wimbo unakumbuka, unaimba tutaelewa yote mbinguni. Kuna mengine
Aya, bibi yangu, bibi yangu akwaga nakaa Tena hapo ndo kishapanga nguo zake. Tutaelewa tukifika huko, mengine tutayaelewa. Mimi hapa sitaki kuelewa.
umeona eh?
Yaani kuna vitu unatakiwa hapa useme mimi sitaki kukielewa.
Umeona eh? Na kuna vitu kweli ukiviangalia kwa macho ya kawaida hivi havieleweki. Kwa hiyo chochote unachoona kinazidi akili yako mpe. Yaani mimi siku hizi Rebeka nakwambia hivi, naishi life wanaita stress free. Kwa nini?
Wanakwambia soft life.
Ah, hii ni soft life kwa kweli, ambacho nakiona sikielewi. Dakika 2 tu, Mungu, this one I can do, please do it for me. Eh? Namwambia na hili hata kama kinaendelea nakuwa nakiangalia. Unajua vingine haviondoki kwa urahisi eh? Kitu kinapiga, kinajirusha, kinazunguka, kinafanyaje? Lakini kwa vile nishaambia Mungu, usininyime amani. Hmm? Hata kama pana tatizo gani, hata kama nafikiria hapa kuna shida hii, hebu mi nipe amani yangu. Nikitaka kulala nifumbe macho nilale. Umeona? Si tunasoma kwenye Biblia nasema yeye humpa mpenzi wake usingizi. Hmm? Kwa hiyo nikilalaga hivi naturally najuaga nimepewa usingizi, napendwa bado. Umeona? Kwa hiyo jamani, hebu tukomboe wakati. Vyovyote ambavyo sio vya kiivo, hebu tusianze kurudi huko nyuma. Historia inasema hivi, sijui nini kinasema hivi, tutajichanganya. Hebu angalia kile ambacho Roho Mtakatifu anakushuhudia. Ukisikia roho yako nakwambia hiki fanya, hiki usifanye, usifanye, hata kama dunia nzima inafanya. Na Mungu alivyo ajabu Rebeka, unajua kuna vitu vingine wewe unaweza ukaambiwa do this ukadu, alafu mimi nikaiga nikapigwa.
Nafanya.
Unajua Mungu achunguziki hivyo. Ngoja tutatafuta mtu ambaye mwingine alifanya nini au aliyeshushuliwa. Ni tuwape kidogo story ya Peter alafu tumalize.
Bwana tumalize bwana. Ndio tutaifanya topiki nyingine. Tutaifanya topiki nyingine.
Bwana, mi napenda sana majibu ya Yesu. Unajua Yesu alikuwa na majibu ya kushushua. Anyway, tutawasimulia siku nyingine, lakini ndio kuna vitu ambavyo kweli havikuongezei, usihangaike navyo, havikupunguzii, usihangaike navyo. Na Mungu awabariki sana.
Amen. Basi wapendwa, ninaomba kama mtaweza kusubscribe, kushare, kulike and comment, na Mungu awabariki sana. Tukutane wakati mwingine. Amen.
Amen.